Bro.
Nashukuru niko freshi mazee na kucheki.
Umetisha mwanangu.
Mazee, inabidi je, sasa tumetoka holiday kiasi, ndio maana tumenona nona, lakini tutarudi back in shape. Yeah.
Mimi nataka uniambie siri moja, ni gani, ni kitu gani ambacho kinafanya unakuwa best ya kwenye acting?
Mi hata watu wote wanajua mi napenda God mbaya. So mi husemaga kila kitu yenye nafanya, mi hata sijuangi nazifanyagaje. Mi naonaga tu ni God anakuwaga amecome through, alafu the gift of family pia na a very supportive background from my mom side, dad side. Mi washukuru sana. And also to the Kenyans wenye wamekuwa hawajaichoka na mimi tangu 2005 mpaka saa hii. Did something that ikahit Machachari 2008 mpaka 2019, watu hawakuchoka na mimi mpaka sasa bado tunapiga filamu mpaka tukashinda Kalasha venye mmeona. Yeah, nani, I'm grateful mazee, I'm grateful for your support yote na the love that I've been getting. Yeah.
Mimi nataka nijue bado mko na ule ukaribu sana na Machachari ama bado mtu akukaribia kwa sasa? Maanake hatuoni hiyo movie sana kwa siku hizi.
Au Machachari iliisha, alafu najua kwa watoto, mtoto huzaliwa, ana crawl, anatembea, alafu anakua. So hatuna any bad blood na anyone, but hiyo kwa ukweli hatupatani ati kila mara, lakini tukipatana, kama nilipatana hapa na rafiki yangu tulikuwa tunafanya naye Machachari, tukipatana tunasema it's always a vibe. Tunaongea, tunazungumza, tuna keep in terms, but utapata ati maybe we don't atu text. Kiswahili kidogo kinanipiga chenga, lakini sawa, nitaendelea tu. Si ati kila time utapata tuna text, tunawasiliana ati kila saa kila saa, kwa sababu hata mtu husema, tuseme leo hii watu hutuuliza sana, mbona hamna ile ukaribu, mbona hamna ile. Tuseme ni kama daktari ambaye ako labda some hospital, akitoka hiyo hospital aende nyingine, anaanzaga a new life. You meet new people, you meet nini. That time we were young, this time kwa maisha tumekuwa, alafu tunapatana na watu wengine, na kwa hii maisha utaacha kupatana na watu. So ukijifungia useme mimi nina watu tu hawa peke yake, sometimes it becomes very hard ku grow na ku network. So lazima una network, lakini unakumbuka bado nyumbani, wale ni mandugu zangu, dada, unaelewa?
Mimi nataka nijue kuna wasi wengi walikuwa wanaongea sana, wanasema wewe na Baha kuna beef fulani ambayo nataka uweke wazi. Kuna kitu ambacho kiko sawa.
Walai, watu walisema hivyo. Mi na Tyler, he's my brother. He's my brother, he's always been my brother, but we don't talk. Hatujaongea kwa muda mrefu, almost ni sijui ni 2 years ama 1 year, lakini
2 years bana.
ni tuko 2022. Oh, kuanzia 2021 hatujawasiliana, lakini natumai mahali yuko na kazi zake anafanya fresh nini, mimi nafanya zangu fresh. And vile tu nimekuambia watoto hukua, sometimes unapatana hata mandugu na mandugu uko sana, hata watachukua 40 years lakini watarudiana kama bado wako na uhai. Naelewa, but hakuna beef. Mi siwezi sema niko na beef na mi humuita Kama. Siwezi sema niko na beef na Kama, huyo ni brother yangu. Tume 16 years, 17, 18 tumejuana. Haijai kuwa ni beef. Ni ile tu sometimes kuna ni wanasemaga bugdha. Kuna tu bugdha zikosagi kwa mafamilia nini. Sasa ndo nikasema labda wacha tupatiane space yetu, kila mtu afanye kazi yake. One day natumai inshallah God akitukubalia tutapatana tena, tutafanya biz tena. Na pia isipo happen pia ni sawa.
Alafu nikuulize mwalimu, uhusiano wako na Wanjiku Mburu ambaye mliact Machachari kama mama, unajua ni muda sana tuwaone kwa pamoja. Uhusiano wake naye kwa
Venye tu nilisema hawa wasee wote ni family. Na hawa wasee wote unajua huwezi kuwa unaishi nyumba moja na mtu alafu mmekaa pamoja. We spent years and years together with my family and cast members, crew, which I really appreciate. But venye tu nitashinda nikisisitiza ni mtu anabidi, mtoto anatoka kwao, anatoka anaenda anajitafutia kisha anarudi. Anytime tukipatana hata na Wanjiku Mboro, tukipatana na Tyler, tukipatana hata na nani, hakuna ati anything that iko between us. Though we don't talk, sitawaficha na tutaweka kwa wazi kwa sababu nyinyi wenyewe pia mnaona kwa social media. Si ati tutaongea kila wakati. Maybe inaweza chukua mwaka, miaka 2, lakini anytime tutapatana kwa njia hatuwezi pitana. Sababu ikifika ni kupitana, hiyo ni madharau sasa. Unajua na Mungu hawezi bariki mtu ambaye husahau wengine. Unaona?
Alafu nikuulize sasa, unajua kwa sasa Machachari iliisha mwaka wa 2019 and right now it's about 3 years since Machachari ended.
Yeah. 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 Yeah.
So asking if right now the producers and maybe the directors of Machachari come back to you and maybe they want to bring the show back and maybe wapandishe dau kidogo, utakubali kurudi kwa set?
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm. Nitaijibu hili swali na ni swali poa, sijaiulizwa before, but nitaijibu na a lot of wisdom, kwa sababu unafaa kujua kila kitu yenye tunafanya ni unafaa kuangalia the aspect of biashara. Well, if I'm to go back, lazima kukuwe na changes of which sijui kama wataitaka ihappen tena. Alafu unajua Kile kitu kilikuwa kizuri tukiwa wadogo. Sijui kama pia nyinyi mko na hiyo feeling. Tukiwa na kila kitu na time yake. Time moves unless they tell us, unless waseme labda ni rebranding of the show, but si lazima waite the same name kwa sababu all of you, si wote hapa ni millennials, hapa 90s kwenda juu. Unajua all of you mli to watch pia nyinyi mkiwa wadogo, tukagrow, mkagrow na sisi na hamkuwahi tutupa. But ikafika mahali mkafeel our say they need to do something else. Unaona? Ndio maana sasa ilibidi when I was leaving Machachari, sikuacha kwa sababu ya any bad blood ama kwa sababu nilikuwa nachukia anyone. Actually mpaka wa leo mimi husema nashukuru sana my producer, my former producer Naomi Kamau, Citizen as a whole kunipatia hiyo platform. Si rahisi na ni watoto wengi ile time walitaka hiyo kitu, lakini na ni wengi talented kunishinda, but mi niko hapa kwa sababu ya wale watu walinishika mkono wakani. So if the, let's say one day they decide to bring, the aspect that we'll check is, right now I'm a grown up, I've grown. I have to bring in lawyers, I have to bring in people who are going to help me a lot in understanding the contract. Nisisign tu kitu ambayo mwisho itanifunga. Alafu pia lazima pesa iwe poa. Sasa hii mazee nakula pesa mingi. Sasa kidogo lazima
Hapo kwa pesa, watu wengi wanadhani unalipisha pesa nyingi sana, ndio maana unakuta endorsement zinakuwa vigumu sana kukupata wewe.
zinakuwa. Sasa the thing yenye mi hutaka watu understand ni kila kitu inakuwaga na vision. Let's say if today, kama sitawaficha, kama venye tu mlisikia Martin the producer akisema, mimi hawakunilipa. But why did I do it? Because vision. Alafu niliona when I read the script nilijua hii ni kitu hata nikifanya kuna mahali itanitoa na itaniweka. Wacha nikwambie bro, kwa maisha hakuna ukifikiri ukishafika mahali uanze kufeel umefika, that's when you die. Mimi mpaka wa leo I can be given a good script na niseme this one I'm doing, hata sitataka pesa. Unaona where people get it wrong kwa sababu ya a lot of rumors na wenyewe hawajaongea na sisi kutuuliza. By the way, can we, mi nilipenda the reason, first thing yenye hata nilipick script ni kwa sababu the boldness ya wase walikuwa nayo. They called me, I was in vacation when nilisema, wakaniambia ni aje tunataka kufanya this and this and this and this. I told them haya, let me speak to my manager. Hivyo ndo mimi nakuaga, and my mother has always been my manager venye nyi wote mnajua. When I told my mom about it, akaniambia waambie wakutumie script. I was sent for the script, nikasoma tu excerpt kidogo, nikaona this one is a really nice thing. Wakaniambia character memo yangu na hizo vitu zote. Alafu obviously kusikia that kulikuwa na new faces, we like encouraging new people pia kufanya, kwa sababu you learn as well pia ukiwafunza wale, una learn pia watu see the same and all that type of stuff. So pesa si issue. Pesa venye niliwaambia, pesa si issue, but the vision na kufanya nini. Alafu pia mtu lazima aku appreciate. Hakuna venye unaweza kuona hapa Malik ameshinda Kalasha alafu bado unasema Malik mimi yake yenyewe ni platform. Mimi sasa sitaki platform. Na most of the time utapata mimi usemaga kitu moja. When you call me and tell me I'll give you a platform, that's one thing I find it disrespectful. Unaona? Because hata mimi mwenyewe siwezi kusimama hapa niseme ati nakupatia platform. We mwenyewe unakulia sahani yako, mimi nakulia sahani yangu. Kila kitu inakuwa, I respect. Mimi value yangu moja inakuwaga respect. Mimi uni respect ni kurespect. Na hakuna mtu mwenye ako juu kushinda mwingine. Hiyo ndio mimi hutakaga watu waelewe. Ni venye our industry, sorry to say, inakuwaga our, okay, sitataja jina, lakini artist wetu feel wamefika mpaka wana feel ndatumia tu word, wanafikiria wanaweza tembelea watu vichwa. No, unajua one day tunahitajiana. You guys being here, kuna mtu atani watch ambaye hanijui, unaona, but anakujua, so through you I'll be known. Hivyo ndo inakuwaga. That's how this is a symbiotic relationship. So money is never the issue. As a matter of fact, the vision is always the issue. Then now we can talk about money, but if you don't have, we can do it, and then tutasign maybe royalties huko mbele na hizo vitu. Yeah.
Hivi tukimalizia, kuna project nyingine watu watatarajia kutoka kwako?
Mingi tena sana. Like you saw, nilikuwa nimefanya Kutu, nimekuwa nikifanya Kina, nilifanya Machachari, nimefanya vitu mingi. 2022 hakuna venye naweza kuwa nimefanya hizo vitu zote alafu nikuje 2022 ni stop. 2022 I'm looking into, nina kampuni by the way inaitwa Cheko Saba. Nimekuwa nikifanya vitu zangu, my films zinaitwa Present Chronicles. Alafu pia nimekuwa nikifanya something, a talk show inaitwa Young Billy's Den. Kidogo tumeenda pause.
I wanted you to tell us, kwa sababu mimi ni kati ya mashabiki ambao wanaitazama sana pale. So right now you haven't done it more.
Yeah, I haven't. Yeah, unajua the reason, acha nikwambie, if I'm to open up, everything needs money, everything needs finances to finance. Si ati money ndio ilikuwa issue, lakini mimi where mi feel nimefail most, and that's why tunawahitaji nyinyi watu sana, inakuwaga kitu moja, ile the aspect of marketing. Mi mwenyewe nilifika mahali nikasema, Mi marketing, wacha watu wenye wakipenda kitu yangu wa watch. So no maana utanotice YouTube yangu is not as strong. Na pia hizo vitu zingine. So nikaona I've spent hapa kama 6 months na natumia like half a million, unatumia nini, you're doing the best, unakuwa na the best crew, the best director, the best nini, but hiyo pesa ni kama hairudi. Alafu pia kuna vitu zingine unaweza fanya kama kununua mashamba, kuuza nini. So mi nikakuja nikasema, ai, mi hizi stuff za nani kwanza wacha nieke pause. But si ati siwezi anza kitu alafu niwache. Wacha nieke pause, niende ni extract do from different places, nikuje nieke hapo hivyo. Hii ikue, unajua it's a sleeping giant. One day najua itashika because I've done crazy things.
The last question. Malik, we all know that you venye umetuambia ni muda toka muongee na ndugu yako Bahati. But Bahati and his girlfriend anashughulika naye hujajua jina.
Sijui mi hata jina yake.
So wao wamekuwa kule kwenye mitandao ya kijamii and they're doing pretty fine. But wewe unajua kama kuna watu ambao hatujaona wakiweka mahusiano yao wazi, wewe basi utakuwa kati ya watu wale nambari moja. Uliza tu kwa umbali ndugu yangu, kwa kina dada ambao wanakutazama pale na wako wewe je, upo kwa in a relationship for now?
Shemeji yetu bwana, tunataka kujua kama
Mi kitu naweza sema ni when the first day mlianza kunitazama, mliona nani? Mliona Govi, who was me. So mi hupenda kui keep it that way, and I think forever I'll keep it that way, unfortunately. Na si ati kama nina mtu, si ati nafanya hivyo ati ndo nikuwe na wengine. Na kama sina mtu pia unajua kuna DMs, kuna nini, kuna kugana a lot of ways ya communicate na mtu na kuja kumjua. But me personally na feel hata aside from Baha, kwa sababu I've talked about this na hizi vitu ndo huleta. Unajua kucompare kusema huyu na anafanya hivi na huyu hafanyi hivi. So let's put him aside. Yeye hiyo ni life yake. Sasa mimi kimimi, me I'm not the type of person mwenye ataleta watu mbele, kwa sababu nikimleta mbele itaanza kukua, mi feel kama nikileta dem mbele itaanza kukua not about me now, itakuwa about us. Naye tukikosana watu wanataka kuingilia stories zetu, watu wanaanza kuambia huyu dem kwanza huyu hata hakutoshelezi, you know those kind of things. Ama nikifanya kitu na mdem nianze kuambia nyinyi mlinijua nikiwa mtoi, nianze kuface ma backlash za huyu unajifanya wewe ndio unatufunza mapenzi kuliko watu wengine. As in hizo vitu mimi hutry kuavoid. Wacha watu wanitukane na talanta yangu enye nitalala niamke kesho itakuwa imeisha, lakini si constantly. Unaona? Alafu mimi venye tu mnaonaga social media, I'll post what I want you guys to see, not me. Yani kimimi, maybe muone mamangu, sistangu, and that's all. I won't show you properties, I won't show you cars, I won't show you anything. Yeah.
Sasa asante bro.
Asante.
Okay.